Kipi kilichokufanya ukasema AKRAM naingia sasa katika muziki wa taarab kufanya matamasha mbalimbali?
Kwanza mwenyewe ni mdau wa taarabu. Napenda muziki wa taarabu. Napenda muziki mzuri. So niliona pia matamasha, yani kwamba sasa hivi tofauti na vile zamani nyuma.
Kila wiki.
Kila wiki, yani kila wiki wengine bata letu ni pale tunaposema taarabu. Sasa unaenda taarabu hamna. Tumekutana na mapiano tu tunacheza pamepwaya, nikasema yes, sasa ni muda sasa kama kijana nichukue vijana wenzangu wawili watatu tushirikiane fanye kazi yake.
Pamepwaya. Wa kwenda fanya kazi. Umeshafanya matamasha mangapi mpaka sasa?
Kama saba hivi.
Kama 7.
Kama saba, lakini ile kuandaa show tu za kawaida. Ila hii kwangu nasema kwamba kwangu, kwa jinsi nilivyoiandaa kwa uwezo wangu mimi, hii ni kubwa.
Hii ni kubwa kabisa.
Hii ni kubwa.
Katika zile 7 kwanza kabla tujaje hii ya Bi Mwanawali, ipi ambayo unaona kwamba bado unaikumbuka katika kichwa chako?
Ile Hadija Yusuf.
Ilikuwa show ya Hadija Yusuf, mlipiga wapi?
Sehemu moja inaitwa Mercury.
Mercury. Watu wakajaa eh?
Walijaa sana ya.
Watu bado taarabu wanaipenda kumbe.
Wanaipenda sana. Alafu sasa ni vijana sasa hivi. Ya, wanapenda sana taarabu ya.
Kipi watu huku mtaani wanasema oh, taarabu hamna, imekufa, ipo na nini? Kumbe ipo na watu wanajaa inapopigwa au ikapatikana. Kipi kinakosekana unakuona wewe kinachofanya wakati mwingine watu wanahisi haipo? Na kipi watu wafanye ili kuhakikisha kwamba muziki wa taarabu unarudi kama zamani, watu wanajaa kumbi kama zamani?
Na Sakina, unajua mimi nikisema niizungumzie labda naweza kusema nitakosea kwa sababu mimi ni mdogo sana.
Unaweza kuwa mdogo lakini una mambo makubwa.
Ila kutokana na watu ambao wasanii ambao nakutana nao na walipa labda tufanye kazi, wale wamekuwa wanalalamikia sana mapromota waandaaji.
Mapromota wanakosea.
Mapromota wanakosea kwamba kwenye makubaliano yao baina yao na wasanii.
Wapi wanapokosea mapromota?
Bwana utanipa labda 50,000. Promoter anakuambia chukua 20,000 ya advance. Ala.
30 nitakupa siku ya
Siku ya show ukimaliza tu nakupa. Siku ya show ukimaliza umuoni mkata tiketi wala promoter. Hiyo kwa hiyo inakuwa wasanii wanakuwa wanapotezea.
anakimbia. Wanakasirika, wanakimbia. Kwa hiyo wao wenyewe mudi ya kuwa na muziki kuimba inawapotea.
Wanaweza kawa nayo, lakini kwamba ile waandaaji wao sasa hivi wanasema bora sasa hivi nifanye mwenyewe.
Lakini
Na ndio maana kama kuna melody kila Jumatatu tutakuwa sehemu fulani, wao wenyewe wanajitegemea. Yeah.
hivi hivi kwa sababu wengine wamekuwa wababaifu, mizinga mingi.
Babaifu mwingi sana. Mizinga mingi promoter ya mapromoter.
Hivi basi Shentemba yuko wapi? Umeshamsikia?
Yupo. Basi.
Yeye ameacha kabisa kuandaa siku hizi matamasha haya.
Anaandaa. Yupo, lakini yeye kuandaa kwake ni melody pale pale, yani anachukua melody kama melody kila Jumatatu ya hivyo.
Basi ndo anafanya hivi.
Anafanya hivyo.
Zile kelele za zamani amezipunguza.
Hiyo yamepunguza. Lakini yupo.
Shentemba, where are you brother? We miss you. Manake balaa lake tunalijua, a long time amekuwa akifanya vyema kabisa.
Yupo, ya, yupo.
Basi muziki jamani, wale waandaaji wa muziki, watu wa taarabu. Unajua sasa hivi watu wengi wanaanza kurudi rudi, wanafanya matamasha mbalimbali. Turudi tupige muziki ule wa taarabu tukauona. Kina Hadija Mwanamboka amekuwa akifanya hivyo, Mboni Masimba ndugu yangu naye amekuwa amefanya hivyo, na wengine wengi ambao sasa hivi wanaingia kule wanafanya, lakini wengine wameacha kabisa.
Damu kubwa.
Vipi wale mlikuwa mnapiga taarabu? Tuifanye basi taarabu ile kama zamani tulivyochukua tunaenda nayo huku huku ili tuendelee kuikuza. Bwana AKRAM yeye ameliona hilo na ameingiza miguu na mikono kuhakikisha analisimamia, na kwa kuanza kuendelea kwa ukubwa zaidi amemleta Bi Mwanawali kwa miaka 46 yake ya kushika mic. Ilikuwaje ukamwaza yeye?
Mimi bibi yangu najua. Bibi kumwaza kwangu yule, nimeanza kupenda taarabu zake tangu nikiwa mdogo. Yaani mimi mama yangu ni mtu anapenda taarabu. Hata akiwa anapika anaimba si nini hivyo. Kwa hiyo zile taarabu za zamani kana namsikia. Tangu nimeanza kupata kina namsikia anaimba. Kwa hiyo katika kuandaa nikasema huyu mama huyu nimemsikia muda mrefu sana, anafanya vizuri sana. Sasa hivi yuko wapi huyu? Kanyanyua simu nikamtafuta kwa watu wangu, bana tufanye jambo. Akaniambia sawa ndakuja kwa sababu ndo unaanza mara hatukuplan hili.
Akasemaje?
Unafanya hivyo basi nitakuja. Nikamwambia lakini mimi nataka nifanye birthday, ukate keki pale, ikiwezekana nikuwekee ndafu, ukate iwe tofauti.
Miaka yake 46 hiyo.
Nikufanyie miaka yako mingapi? Labda una miaka 10, 15. Sasa mimi na miaka 46 katika uimbaji.
Ukachoka kwa ukubwa zaidi.
Kasema basi mimi nifanye kiukubwa zaidi, kama birthday yake.
Mwanzo ulijua amechacha, lakini ukavyosikia 46.
Michache. Nikasema umri wa mtu, wengine wamezaliwa mpaka wamekufa hapa katikati.
Oh, we acha tu. Gonga ikulu mule mule, mambo yanakuwa.
Ya, nikasema no, huyu lazima nimfanyie kitu kikubwa. Yeah.
Kwa hiyo tumeplani nini? Nini kitakuwepo siku hiyo? Kutakuwa nani? Kutakuwa na nini? Na nini umeiplani vipi shughuli?
Okay. Kuplani kwamba shughuli nzima ni ya Mwanawali.
Lakini pia wanaosindikizwa ni Melody wenyewe wanasimama pale. Dadangu Hadija Yusuf atasababisha pia.
Atakuwepo Chiriku.
Lakini pia sauti ya Chiriku. Lakini kuna baadhi ya wasanii ambao surprise watakuwa pale.
Hao watakuwa pale na Melody.
Na Melody, yani Melody ndio yenyewe itasindikiza. Yeah.
Ndio bendi mama siku hiyo.
Bendi mama. Yeah, na mwenyewe kuanzia saa 3.
Kuanzia saa ngapi?
Saa 3 mpaka mida mibovu.
Saa 3.
Kwa sababu mwenyewe mama akasema anadhamiria kuimba nyimbo zake zote.
Mida mibovu.
Ataka aimbe nyimbo karibia 10.
We.
Yeah.
Jamani, ni usiku wa mwanao Ali, miaka 46 ya kwake, amesimama vyema kabisa. Kwa hiyo tumpe nafasi ya kumsapoti mama yetu kipenzi chetu, ili twende kwa wingi pale tukaimbe, tukafurahi, tukacheze. Ni Alhamis ya tarehe 3 mwezi wa 8.
Yeah, tarehe 3. Tarehe 3 Alhamisi mwezi wa 8 mwaka huu.
Mwaka huu tutakuwa pale tukiwa tunafurahia.
Yeah. Tunafurahia.
Kiingilio shilingi ngapi au hujaweka?
Kiingilio ni shilingi 7,000 tu.
Cha kumsapoti mama ili aweke birthday yake, mambo yawe mazuri.
Cha kumsupport mama birthday yake. Vizuri watu, kiingilio 7,000 tu mlangoni.
Tena mimi ninatamani hata iwe 10,000 au 3,000, nataka wanywe vinywaji.
Yaani nimeonea huruma, unajua kuna wale wenzangu na mimi wale.
Jamani, mama ana jambo lake, Bi Mwanahawa Ali, twende tukamsapoti pale. Na mimi nitakuwepo na wengine watakuwepo kuhakikisha kwamba mama siku yake inakuwa kubwa kabisa. Miaka 46 sio mchezo. Kwa hiyo kama wewe unahitaji support ya kumsapoti mama, basi karibu, unaweza kutupigia namba hata ya kwangu ili twende kwa pamoja tukamsapoti mama na mambo yake yawe mazuri kweli kweli. Akram na Ng'aring'ari inahakikisha kwamba mama anatabasamu, anafurahi, na mimi nikasema wacha nikwambie na wewe kwa pamoja ungane na sisi tukamfurahishe mama, mambo yawe mazuri. Una lolote la kumalizia?
Mimi ni waombe tu watu waje wajitokeze kwa wingi. Unajua mama ametumisi. Kwa hiyo lazima tumuoneshe ushirikiano. Watokee kwa wingi, tuwe pamoja, tule naye keki pamoja, tule mbuzi pamoja.
Mambo yawe mazuri.
Nimeandaa vitu vingi, surprise ni nyingi sana.
Okay.
Yeah.
Mbuzi pale, keki kwa pamoja, piga makofi mengi kwa mama, na yeye amesema atatuimbia kuanzia enzi hizo mpaka sasa hivi, mambo yawe mazuri. Lilikuwa ni Sinia na nilikuwa na Bwana Akram, na tukutane tarehe 3 ndani ya Lango la Jiji, tukiwa watoto wa mjini tuko pale.
Lango la Jiji.
We mtoto wa mjini una nyota zako, uko pambe tu, ukifa uozi, tukutane Lango la Jiji.
Sawa sawa.
Nari nari.